Mtazamaji wa Global TV, habari za wakati huu? Bila shaka wewe ni mzima buheri wa afya kabisa. Mimi naitwa Lucas Masungwa na nikukaribishe tu katika mahojiano maalum la leo. Tunazungumza na kijana wa marehemu Ephraim Kibonde. Yeye anaitwa Junior Ephraim Kibonde. Junior, mambo vipi?
Poa poa.
Habari za hapa, za maisha kwa ujumla?
Salama tu. Maisha yanakwenda vizuri tu.
Okay. Basi mtazamaji, sisi tumemtembelea Junior leo nyumbani kuweza kujua maisha yake yanaendeleaje. Unajua takriban miezi 6 sasa imepita toka mzee wake marehemu Ephraim Kibonde atutoke duniani, na tunamkumbuka Kibonde kwa mengi sana. Bila shaka hata wewe ni shahidi. Junior, wakati baba akiwa Bukoba kwenye msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, bila shaka ulizungumza naye baada ya kuzidiwa. Sasa daima watu wanazungumza kwamba maneno yale ambayo tunazungumza na wapendwa wetu mara ya mwisho kabla ya kututoka duniani huwa daima hayatutoki kwenye ufahamu wetu. Lipi ambalo wewe unalikumbuka hasa kwa mzee ulipoongea naye mara ya mwisho kwa njia ya simu?
Nilipoongea naye mara ya mwisho, alizungumza tu, hatukuongea sana kwa sababu tu nilipiga simu na nilikuwa ni kama nililazimisha kidogo kuongea naye kwa sababu nilikuwa nataka nifahamu anaendeleaje, kwa sababu nilipewa tu taarifa na yeye mwenyewe hakuniambia chochote. Kwa hiyo nilipozungumza naye, kauli ambayo kusema kweli siwezi kuisahau ni kwamba aliniambia niko sawa. Niko sawa, ngoja nipumzike kidogo alafu tutaongea baadaye. Ila kesho narudi nyumbani. Hiyo ndo kauli ambayo aliniambia nilipozungumza siku kabla hajafariki.
Okay. Ni sasa imepita miezi 6 sasa. Tuseme ni takriban miezi 6 toka mzee atutoke duniani. Pengine maisha sasa yamekuwaje kwa ujumla wake? Maanake wewe sasa una play part kubwa kama kaka kwa wadogo zako, na nakumbuka ulizungumza kitu kimoja ambacho huwa daima nakikumbuka kila ambapo nikitafakari kuhusiana na marehemu Ephraim Kibonde, ukasema kwamba baba amefariki lakini mimi nipo hai, ukimaanisha kwamba utasimama kwa ajili ya wadogo zako. Maisha yakoje katika kipindi hiki cha miezi 6 hii, na ukizingatia pia kabla ya hapo ulimpoteza mama mzazi, maisha yakoje?
Naweza nikasema kidogo yamekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini changamoto za kawaida. Hatuwezi kusema ni vitu labda vikubwa sana. Naweza nikasema pia kwa upande mwingine pia yamekwenda vizuri. Yamekwenda vizuri nikimaanisha kwamba kama wadogo zangu bado wanakwenda shule, ratiba zao ziko vile vile kama kawaida, shughuli zinaendelea. Ila naweza nikasema labda changamoto labda iliyopo ni kuweza kubalance mambo kama vile mzazi alivyokuwa akifanya. Kidogo ile inaleta tabu kwa sababu mzazi alikuwepo, mzazi ndo anayefahamu kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo kwa wewe kama mtoto inakuwa ngumu kujua nini na nini kipo, nini na nini hakipo.
Okay. Okay.
Sasa naweza kusema hizo ni changamoto mojawapo, lakini kusema kweli naweza nikasema namshukuru Mungu mambo yanakwenda vizuri.
Okay.
Ni ingawa pia ni kitu kigumu kwamba mama amefariki, imechukua miezi 7, imechukua miezi 8, sorry, miezi 8, alafu naye baba akafariki. Ni kitu ambacho kigumu sana kukipokea kwa sababu yani umempoteza wa kwanza, hajamaliza mwaka naye mwingine amekwenda. Naweza nikasema hiyo imeleta uzito kidogo kwa jinsi ya kuelewesha wadogo zangu kwamba maisha yanaendelea, kwamba sio mwisho, kwamba maisha bado yapo.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu wameweza kutambua hilo na tunaishi vizuri tu kama siku zote. Na kama ulivyosema mwanzo niweza kwamba na play part ya kaka. Sasa siwezi kusema tena na play part ya kaka, na play part ya baba na mama.
Okay. Huwa daima watu wanasema kwamba changamoto zinakuwa ni fursa, tukizigeuza zinakuwa ni fursa kwenye maisha yetu. Napenda kujua kuondokewa na baba na mama kwa baada ya muda mfupi tu mama ametoka, baadaye tena baba naye anatangulia mbele za haki. Kwako wewe katika maisha yako kama kijana, yamekuimarisha vipi katika maisha yako na safari yako ya maisha kwa ujumla?
Mwanzoni naweza nikasema miezi miwili mitatu ya mwanzo kidogo ilinipa tabu sana, kwa sababu sikuweza, hata akili haikuweza kutulia, kwa sababu nilikuwa nawaza vitu vingi sana. Na ilikuwa kila nikijaribu kukumbuka jinsi maisha yalivyokuwa, nikijaribu kuwaza labda vitu vitakuwa tofauti na nini. Lakini kadri siku zinavyoenda, nasema katika maisha huishi peke yako. Ni jambo ambalo hata wazazi wangu walinifundisha sana, kwamba hata kama kuna ubaya kiasi gani watu wanakufanyia uzuri, au kuna sehemu watu hawakutaki, kuna sehemu wanakukubali, lakini haimaanishi ukae uamue, nasema uamue kuyasusia maisha. Ila ni unasema unakubali matokeo.
Okay.
Unakubali matokeo na unaendelea kuishi, kwa sababu huishi kwa sababu yako mwenyewe. Unaishi kwa sababu kuna wengine ambao hata kama pia huishi nao, kuna wale unaoishi nao na pia ambao hauishi nao pia, uwepo wako wewe unaweza kuwa ni tegemezi kwao. Kwa hiyo hilo jambo niliweza kutuliza kichwa na kuanza kulifikiria. Nakumbuka kwamba na mabinti ambao wadogo bado, na ina maana nilikuwa nihakikishe kwamba mimi akili yangu itulie, kwamba napokutana na mimi naona mbona huyu maisha yanaenda, kwa nini na sisi asiende? Kwa hiyo naweza nikasema iliweza kuniimarisha hivyo, na naweza mpaka sasa kama hivi nimesimama, niko vizuri, hamna tatizo.
Okay.
Na pia naweza nikasema imenijengea akili ya jinsi ya kuishi, jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuendesha maisha yako binafsi. Kwa sababu naweza nikasema ingawa ni jambo ambalo limetokea mapema, lakini naweza nikasema limenifungua akili. Kwa sababu katika kauli ya kwanza niliyokaa nikijiambia baada ya kupata taarifa ya msiba, nakumbuka sikuweza kutoa chozi, bali nibaki tu nimekaa nilitafakari, nikasema sasa nimekuwa.
Okay.
Kwa hiyo kiujumla nimeweza kuimarika vizuri, mambo yanakwenda kifikra zaidi. Kwa hiyo na ndio maana maisha yanaweza kaenda vizuri, ndio maana kama hivi nimekuta mambo yako safi na kila kitu kinakwenda.
Okay, Junior, tunashukuru sana kwa sababu unaendelea kuimarika na kuwa mtu thabiti kabisa. Lakini daima huwa tunasema mtu anapotutoka duniani, kubwa tunalotakiwa kulifanya si kulia kama ambavyo wewe ulifanya. Unaniambia hapa mara mwisho kwamba uliposikia taarifa kama la kwanza mzee hatunaye, hukulia. Ukajaribu kutafakari kwamba sasa nini kinafuata. Sasa kubwa ni kuanza kuyaisha kuyaenzi yale ambayo wapendwa wetu wamekuwa wakiyaishi katika maisha yao. Na kumbuka moja kati ya interview ambayo tulifanya ukisema baba daima alikuwa akikwambia kwamba nafasi zipo. Opportunities are there. Kwa hivyo tulia, nafasi sahihi itakujia kwenye maisha yako. Swala hili kwenye maisha yako limekuwa lina thibitika kwa namna yote, au umeweza kuelewa kauli ile baada ya baba kuondoka katika maisha yako?
Naweza nikasema ile kauli, nitakuwa muongo nikisema ni kauli ambayo niliweza kuielewa tangu mwanzo, kwa sababu ni kauli ambayo hata baba alipokuwa akiniambia alikuwa anakuambia mimi nakueleza hivi, ila kama mimi mwenyewe nilikuwa umri wako, najua huwezi kuelewa. Yaani aliniambia unaweza kukaa wewe tafakari utakavyotaka, ila hutoweza kuelewa.
Na anakwambia kama utani utani hivi, maana nafahamu marehemu Kibonde alikuwa na utani sana.
Tulikuwa tunapiga story sana. Anakuwa hutoelewa dogo, relax bwana, hutoelewa. Anambia lakini kaambia unaweza ukaelewa kidogo Hapo ulipo. Ila kiujumla kupata picha halisi unaweza ukaipata pale ambapo mimi nitakapoenda na mimi. Lakini alikuwa akiongea hivyo, lakini alikuwa akisema sio kwamba labda nakwambia labda kwamba muda wangu umefika au hapana. Kaambia hapana. Ila akaniambia nakwambia hivi ili na wewe uweze kuyaona maisha yakoje. Kwamba leo kesho mimi sipo, najua basi wewe upo. Ndio alichokuwa akiniambia muda wote. Kwa hiyo naweza nikasema baada ya kupata taarifa ya msiba ni kweli ile kauli ilinirudia na kweli akili iliweza kufunguka na nikafahamu nini kinachofuata, nini cha kufanya. Na kusema ukweli hivyo ndivyo ninavyoishi kwa principles zake. Na katika vitu alivyokuwa akinifundisha pia aliniambia nafasi zipo. Nafasi yoyote ile unayotaka ipo. Chochote unachotaka kufanya ipo. Ukiamua hata kuwa mwalimu wakati una miaka 30 utaweza. Ni wewe kuamua na kutaka ufanye kazi kweli, ukifanye kazi haswa. Na pia alikuwa akinifundisha pia jinsi ya kuishi na watu. Sababu alikuwa akiniambia kwamba usione, alikuwa akiniambia usione leo nimepigiwa simu nina kazi sehemu fulani, usione leo nimeenda kufanya kazi kwenye event, rais yuko pale, unaona waambie ile sio bure bure. Mtu anakuita pale ni kwa sababu anajua wewe kazi utaifanya inavyotakiwa. Kwa hiyo ananiambia na vile kupata nafasi kama hizo ni jinsi unavyoishi na watu. Unafanya kazi vizuri, mtu anaipenda. Na mtu anapoipenda na unavokaa naye kila siku, ile inapelekea yeye kuona fulani atafanya, kuna fulani unazungumza naye kistaarabu na atakuelewa, utafanya tu. Ndio hivyo alivyokuwa akinifundisha. Na kusema ukweli naweza nikasema hilo jambo limesaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu naweza nikasema katika kila jambo ninalolifikiria support ninayo. Support ninayo. Yaani kutokana na jinsi ninavyoishi na watu.
Okay.
Ni vile vile kutokana na kujifunza kutoka kwa baba na mama walivyokuwa wakiishi, na ndio hivyo pia vinavyosaidia. Na kweli nafasi ndio kweli zipo, ni kitendo tu cha mtu kuamua kunyanyua mguu, bwana mimi nimekaa hapa ni hapa.
Junior, hebu tueleze kuhusiana na biashara ambayo nakumbuka mara mwisho mlizungumza na mzee kwa habari ya kufanya biashara fulani. Pengine Watanzania wanapenda kufahamu pia hii nikiwa ni moja kati ya njia za wewe kuweza kumwenzi mzee, biashara ile ambayo mlikuwa mkizungumza na baba muda ule, kwa namna yote umeshaanza hatua zake kuzitekeleza?
Na kwenda nayo taratibu, bado sijaanza kabisa kwa sababu kuna process tofauti tofauti za kufuata kwanza. Na nadhani itachukua muda kidogo, lakini sio muda mrefu sana. Then nitaanza kueleza tofauti kupitia account yangu ya Instagram na kuzungumza na baadhi ya watu tofauti tofauti na kuambia bwana kuna hiki tayari nimeshaanza nacho.
Okay. Now, can you share with them any if someone can help you in any way?
Well,
Au bado iko ndani ya mabano?
kwa haraka haraka naweza nika highlight tu vitu viwili ambavyo tayari vilikuwa on plan. Naweza nikasema mwanzo ilikuwa ni biashara ambayo mama alikuwa ameanza tayari, ilikuwa biashara ya keki.
Okay.
Mama alikuwa akifanya biashara ya keki na catering.
Okay.
Na alikuwa akifanya hivyo kwenye maharusi, iwe sherehe yoyote ile, alikuwa anafanya hiyo shughuli. Na naweza nikasema biashara nyingine ambayo baba naye alikuwa actually naweza nikasema ilikuwa ishaanza, ilikuwa issue ya matangazo. Sababu issue ya matangazo alikuwa na yake mwenye private anafanyia.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema hivyo vyote viwili tayari vilikuwa on plan, tulikuwa tuvianze kushughulikia vyote kwa pamoja.
Ambacho tayari tulishaanza nacho kwa pamoja ilikuwa ni matangazo.
Okay.
Ilikuwa ni matangazo. Tulikuwa tushaanza wote kwa pamoja, na katika issue ya matangazo naweza kusema yeye alikuwa ni kama mwalimu wangu. Tulikuwa tukifanya wote, au anaweza kakaa nafanya, anakaa ananiambia sikiliza. Sikiliza. Nakwambia haya, niambie tatizo liko wapi? Sasa unaweza ukahisi kiko sawa, unaweza ukahisi kiko sawa, lakini mwenyewe anakuambia kuna sehemu kuna tatizo.
Hakiko sawa. Okay. Okay.
Sasa hapo ndo nilipojifunza kupitia kwake, na yeye alikuwa akinielekeza kila siku, na kazi nyingi alizokuwa akipata lazima akipigiwa simu, akipewa ananipigia mimi simu. Ananiambia tarehe fulani kuna shughuli fulani au kuna kazi nimepewa, naomba uandike unikumbushe baadaye nikirudi kuna kazi hii na hii na hii ya kufanya. Kwa hiyo tayari tushaanza. Na naweza kusema kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba imeanza kwa 100%, ila naweza nikasema hiyo ndio ambayo iko njiani kwa sasa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa sasa hiyo ndio ambayo iko njiani.
Okay. Sawa sawa. Lakini pia Junior, baba alikuwa mtangazaji, alikuwa MC. Unahisi wewe umechukua hiyo talanta au kuna wadogo zako wamechukua hiyo talanta? Nani amechukua hiyo talanta?
Naweza nikasema talanta ya kuzungumza ni, naweza nikasema sana sana ni mimi na mdogo wangu anayenifuatia.
Okay.
Na hiyo ni kwa sababu jinsi tulivyolelewa na baba. Kwa sababu baba yani tulikuwa katika maisha ambayo ikafika sehemu sisi kuzungumza mbele ya watu ilikuwa kawaida. Kwamba
Mzee aliwajengea ile confidence ile.
alitujengea ile confidence. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba hata ikiwa mashuleni wapi ukipewa uzungumza, yani hata mtu akikataa kuzungumza shuleni, leta mimi niongee. Kwa sababu ushazoea, kwa sababu nyumbani una mtu ambaye anayefanya hiyo kazi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo na wewe tayari ushajijengea ile spirit kwamba sasa mimi mbona naweza, leta mimi nifanye, leta mimi nifanye. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu ambacho tumeachiwa watu wawili na tutaangalia mbeleni.
Okay. Okay.
Mmoja wapo anaweza
Tunaweza tukawa na Ephraim Kibonde mwingine siku za usoni. Siku moja ikitokea tukakuweka mbele ya microphone hapo. Tutarajie mambo makubwa sana.
Kweli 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 mambo makubwa. Naweza niseme labda sio makubwa sana, yanaweza kuwa makubwa lakini yakawa na utofauti, kwa sababu siwezi kusema nikawa sawa na Ephraim Samson Kibonde, hapana.
Okay.
Na maana yule alikuwa Ephraim Kibonde, kuna kitu alikuwa nacho, kuna kitu ambacho unaweza wewe ukakifanya le, kuna kitu tu kaongezea kidogo tu yeye akaonekana, na wewe inabidi kuna kitu naingizia unakuwa tofauti.
Okay.
Lakini naweza nikasema kweli kweli katika vitu ambavyo waga naweza kusema sio shida sana ni kuzungumza.
Okay.
Na kwa style ambayo alikuwa nayo baba, ndio style hiyo hiyo tuliokuwa tukizungumza nyumbani. Vile alivyokuwa akizungumza na akizungumza, na mara nyingi alikuwa akizungumza kama jioni sijaenda mazoezini, unanikuta na mimi niko na simu nasikiliza Jahazi. Tunaanza kuchokozana kwenye simu, namtumia message, bwana wewe mzee vipi wewe, na mimi namtania huko. Kwa hiyo yani naweza kusema ni kitu ambacho kweli kinaweza kaja na ukubwa wake kweli.
Okay.